Haleluya, mtazamaji wa Maachilio TV, karibu tena katika channel yako nzuri kabisa ya Maachilio TV, channel ambayo inakurushia matukio mengi na muhimu sana kuhusiana na maisha yako ya rohoni kutoka katika madhabahu ya kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni mote, madhabahu ambayo inaongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwegaga pamoja na mpako wa mafuta wa Bwana Jovita Uswege. Na siku ya leo kama unavyoendelea kuona kwenye channel yetu, tayari kongamano la wamama limeanza toka siku ya Jumatatu tarehe 12 hata leo tulipofika. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kongamano sio la kawaida. Tumepata walimu wazuri ambao wanatufundisha vitu vingi vya rohoni na mwilini, na nadhani kupitia Maachilio TV viko vitu ambavyo wanajifunza. Lakini siku ya leo niko na mtumishi wa Mungu hapa, yeye atajitambulisha afu atatuambia amejifunza nini kutoka siku ya Jumatatu na ni nini ambacho anakitazamia baada ya ile kongamano. Karibu mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina yangu naitwa Helen Kahoko, ninatokea Nyantira, Kitunda.
Amen. Watazamaji wa Maachilio Online TV wanatamani kusikia kutoka siku umefika kwenye kongamano hadi kufikia siku ya leo, nini umejifunza?
Kwa kweli kongamano ni zuri sana, limeanza siku ya Jumatatu na leo tuko siku ya 4, lakini kila siku tunazidi kumuona Bwana kwa sababu kila siku tunajifunza mambo mapya. Na ninaamini kuanzia siku ya kwanza hata ya leo kwamba vipo vitu vingi ambavyo tumepokea na tunajifunza vingi kila itwapo leo. Na zaidi sana tumejifunza kwamba unajua katika maisha yetu halisi ya Kitanzania tunakuwa tunafundishwa tu kitchen party. Lakini baada ya kitchen party unajikuta mwanamama yuko tu nyumbani anaendelea kuishi yale maisha ambayo alifundishwa katika kitchen party, lakini hana kitu cha ziada cha kumsogeza mbele. Lakini anapotokea makongamano kama haya tunajifunza vingi. Kuna sehemu tunajikuta kwamba sisi tulijua kwamba hapa ni kawaida tu, tukawa tumebaki katika ile hali ya kawaida, lakini unapokutana na wanawake wenzako, walimu wapo ni wazuri, wanatufundisha. Kwa hiyo unajikuta unaona kumbe mimi nilijua hapa niko sahihi, kumbe sikuwa sahihi. Kumbe hapa nilitakiwa nifanye hivi, lakini nilifanya vile. Kwa maana hiyo kwamba najikuta kwamba unapata nguvu mpya, unapata elimu mpya ya kukusogeza, kukutoa pale ulipokuwa na kukupeleka mahali fulani.
Ya, ni kweli kabisa. Kupitia kongamano hili viko vitu vingi ambavyo watumishi wa Mungu waliopewa kibali kuhudumia katika kongamano hili la wiki nzima hapa KKK Ministry wamekuwa wa baraka sana kwenye maisha ya wanawake. Na yuko mtumishi alisema mwanamke ni komando. Wewe unamwambiaje mwanamke ambaye hajafika kwenye kongamano na bado hata hajaitazama Maachilio Online TV kulingana na ile kongamano?
Kwa kweli mwanamke ambaye hajafika katika ile kongamano, yani namwambia kwamba amekosa vitu vingi. Amekosa vitu vingi vizuri sana. Maana sisi tuliofika tumeona, tumepata vingi, tumejifunza mwanamke ni komando. Kabla ya hapo Biblia inasema kwamba mwanamke ni chombo dhaifu. Lakini pia kuna mahali inasema kwamba mwanamke ni jeshi kubwa. Lakini mara nyingi wanawake wanachukua kile cha kusema kwamba ni dhaifu. Yaani mwanamke anajiona kwamba yeye ni mtu dhaifu, anajiona kwamba yeye ni mtu ambaye hastahili katika jamii, yeye anajiona kwamba yeye ni mtu dhaifu. Lakini katika kongamano hili nimejifunza kwamba mwanamke yoyote yule ni komando, na mwanamke anaweza kuwa chochote mahali popote anapokuwa, na anaweza kufanya mabadiliko makubwa mahali popote pale anapokuwa. Haijalishi ni ofisini, haijalishi ni nyumbani, haijalishi ni kanisani, anaweza kufanya mabadiliko makubwa zaidi. Na mwanamke ana nguvu, isipokuwa tu hatujui kutumia ule ukomando ambao tunao, na yamkini hatujui kwa sababu hatujajua kama sisi ni makomando. Lakini katika kongamano hili tumejifunza kwamba mwanamke ni komando, na mwanamke ni mtu jasiri, na mwanamke anaweza kufanya mabadiliko makubwa sana katika taifa na katika ngazi ya familia pia.
Yes. Amina. Bwana akubariki na hongera sana kwa kuhudhuria kongamano hili.
Amen. Asante sana.
Amen. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, kama ilivyo ada, channel yako nzuri ya Maachilio TV inakuletea vitu moto, vitu hot ambavyo vinabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usipange kukosa kuitazama Maachilio TV. Embo endelea kuitazama Maachilio TV ili uweze kujifunza vitu vingi pamoja na wanawake waliojikusanya hapa hapa KK Ministry kwa ajili ya kongamano la wanawake.